Kando na hayo, Mahakama Kuu mjini Kisumu imebatilisha uchaguzi wa gavana wa Siaya Cornel Rasanga na ikaagiza uchaguzi mpya ufanyike. Rasanga alipoteza kiti chake kupitia kesi ya uchaguzi iliyowasilishwa mahakamani na ataingia katika historia kwa kuwa gavana wa kwanza nchini Kenya kupoteza kiti chake baada ya uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4. Akitoa uamuzi wake, Jaji Aggrey Muchelule wa Mahakama Kuu ya Siaya alisema kwamba alifutilia mbali ushindi wa Rasanga wa chama cha ODM, akisema kwamba alitumia siasa mbaya katika kampeni zake.
Ilikuwa furaha kwa upande mmoja,
Committed.
huku upande mwingine ukiwa na karaha. Uamuzi wa kufutilia mbali ushindi wa Cornel Rasanga kama gavana wa kaunti ya Kisumu na mahakama kuu ndio ulisababisha hisia hizi tofauti.
And I've come to the conclusion that the credibility of the results of the election was severely and materially tainted by the recount to the extent that I'm unable to find that the results as declared by the first and second respondents were either accurate or verifiable.
Jaji wa mahakama kuu ya Kisumu Aggrey Muchelule alitaja sababu za uamuzi wake kama udanganyifu uliothibitishwa katika kesi iliyowasilishwa na mpinzani mkuu wa Rasanga William Oduol.
We have shown the people, the good people of Siaya, and indeed the rest of the country, that we had won overwhelmingly and that our victory was stolen.
Lakini huku upande wa Oduol ukifurahia uamuzi wa mahakama, Rasanga alieleza kutoridhishwa kwake na uamuzi huo.
If the decision is allowed to stand, then it will be very easy in future for somebody who has otherwise lost elections at the poll to claim victory by simply accessing the stores where election materials are kept.
Baadhi ya mambo yaliyochangia uamuzi wa leo ni pamoja na kuvurugwa kwa kampeni za Oduol na baadhi ya wanachama wa ODM, kuharibiwa kwa picha zake za kampeni na kuhitilafiwa kwa fomu za matokeo ya uchaguzi. Mashirima Kapombe, KTN Leo.